Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaambiwa na wanazuoni ya kwamba kujua mtu kosa lake ni fadhila. Yaani ukikosea ukajua kuwa umekosea ni fadhila. Lakini wengine wakasema ukikosea kisha ukajua kuwa umekosea ni rehma, kwa sababu sio wote wanaokosea huwa wanafika pahala kutambua walichokosea ili warekebishe. Na hili alilisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia Mama Aisha, akamwambia fa innal abda idha i'tarafa bi dhanbihi thumma taba taba Allahu alayhi, mja akigundua kosa lake kisha akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, akaomba toba, Mwenyezi Mungu anamkubalia toba yake. Kwa hivyo wanazuoni wakatuambia al-i'tirafu bidhambi fadhila, kutambua kosa ulilolifanya ni fadhila, kwa sababu inakusaidia usirudie tena. Baba yetu Adam na mama yetu Hawa, wao ndio wa mwanzo, kupitia kwao tunajifunza fadhila za kutambua kosa, ukakiri, ukaomba msamaha. Walipofanya kosa lile walilofanya, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul A'raf aya ya 23, wakasema, anasema qala, wakasema yeye na mkewe, rabbana dhalamna anfusana, e Mola wetu sisi tumedhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, na kama hukutusamehe na ukaturehemu, lanakunanna minal khasirin, sisi tutakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia fatalaqa Adam min rabbihi kalimati fataba alayhi, walipotambua kosa lao wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu anatuambia akawasamehe. Walipotambua kosa hawakutafuta njia ya kuhalalisha kosa lile, hawakutafuta visingizio kwa nini walifanya, bali wao walichofanya ni kumuomba Mungu msamaha. Na ndicho anachotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mja akigundua kosa lake, dhambi aliyoifanya, akaona nilifanya dhambi, kisha akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, ambao wakikosea wanajua waliyokosea na wanamuomba Mungu msamaha. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala.
Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hojapata hoja ya Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujenge utaratibu wa kujikagua, na tukigundua kwenye tuliyoyafanya kuna pahala tulikosea, tufanye haraka kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Lakini kwanza ni kutambua makosa. Moja ya jambo ambalo tunaghafilika sana ni kuwa inawezekana umri wako sasa ni miaka 50, 60, 70, lakini hujawahi kukaa ukawa mkweli wa nafsi yako kukagua na kupitia siku ulizopitisha huko nyuma, kama kuna pahala ulikosea, kumkosea Mwenyezi Mungu, ili utambue kosa lako na kisha uombe msamaha. Nabii Musa alayhi salam alikosea kwa kumuua mtu kwa makosa, lakini Mwenyezi Mungu anatufundisha katika Qur'ani, alipofanya kosa lile akasema hadha min amali shaitan, haya ni katika matendo ya Ibilisi haya. Akatambua kosa lake. Mwenyezi Mungu anatuhadithia katika Surat Al-Qasas aya 16, alipotambua kosa kisha akaomba msamaha, akasema rabbi inni dhalamtu nafsi, Mola wangu mimi nimedhulumu nafsi yangu kwa kosa hili nililofanya, faghfirli, basi naomba unisamehe. Mwenyezi Mungu anatuambia faghafara lahu, akamsamehe. Kwa utaratibu huu kila mmoja wetu ajikague. Haimkiniki iwe hakuna pahala ulimkosea Mwenyezi Mungu. Ukijikagua utagundua, ukigundua omba msamaha, usipitishe tu moja kwa moja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza dua hii ambayo yeye alikuwa akiomba, anatufunza sisi. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran, mimi nimedhulumu nafsi yangu dhulma nyingi. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, na hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa wewe. Al-i'tirafu bidhambi, kutambua dhambi uliyoifanya, fadhila. Kwa hivyo jambo muhimu sana hili kujikagua, kama ambavyo wanazuoni wanasema tujikague sisi wenyewe, lakini tuwafundishe watoto wetu tabia hii. Haimkiniki ukikosea unakuwa hujakosea, lakini unazo hoja za kutetea ulichokosea. Fa innal abda, Mtume anasema mja, idha i'tarafa bidhambihi, akitambua dhambi yake aliyoifanya, thumma taba, kisha akatubia, taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaotambua makosa yao na kisha wakafanya haraka kutubia. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة ونزواج نبيك عمي وسبتة ذوي الإخلاص والستر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.